Serikali katika sekta ya elimu ilijikita zaidi katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya shule za msingi na sekondari katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Na hii ilitokana hasa hasa na utekelezaji wa ile sera ya elimu bila ada. Ilileta nyongeza kubwa sana ya wanafunzi. Kwa kifupi ni kwamba jamii ilitikia kwa kupeleka watoto shuleni na hivyo kuongeza kwa kiasi kikubwa sana idadi ya wanafunzi katika shule zetu. Na bila shaka yote, ongezeko hili la wanafunzi katika miaka michache ijayo litaonekana pia katika shule za sekondari, kwa sababu tangu tumeanza hii sera ya elimu bure wanafunzi wetu hao wako darasa la 5 sasa. Ilikuwa ni mwaka 2016. Kwa hiyo mpaka leo tulikuwa tuna wanafunzi hawa sasa wako darasa la 5. Kwa hiyo baada ya miaka miwili, yani mwaka wa 3 kutoka leo, kutakuwa na idadi kubwa sana wanafunzi wanaoingia shule za sekondari. Jibu la kukabiliana na hali hii litapatikana sasa katika utekelezaji wa mradi huu wa SEQUIP, ambao ni kwa Kiingereza unaitwa Secondary Education Quality Improvement Project. Mradi huu wa kuboresha elimu ya sekondari ambao una thamani ya dola za Kimarekani milioni 500 utatumika kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia katika shule za sekondari hapa nchini. Mradi huu ni muhimu sana kama nilivyosema kwa nchi yetu, hasa kwa wakati huu, kwa kuwa wanafunzi wengi waliojiunga darasa la kwanza kutokana na programu ya elimu bila malipo sasa wako darasa la 5 kama nilivyosema, na wanatarajia kumaliza elimu ya msingi baada ya miaka miwili kutoka sasa. Hivyo miaka mitatu kutoka leo tutakuwa na wanafunzi wengi sana watakaokuwa wanahitaji kupata elimu ya sekondari. Ni ukweli ulio wazi kuwa katika muda huo kutakuwa na mahitaji makubwa sana ya miundombinu mbalimbali ya kuwaweka wanafunzi hawa katika hizo shule. Makadirio yetu ni kwamba mahitaji yatakuwa ni takriban maradufu ya miundombinu ambayo tunayo sasa hivi. Kwa hiyo katika kukabiliana na hali hii ya kupunguza msongamano wa wanafunzi shuleni, kupitia mradi huu kutakuwa na ujenzi wa shule mpya za sekondari, na tunatarajia kujenga takribani shule 1000 ambazo zitakuwa na uwezo kuchukua wanafunzi 400 kwa nchi nzima katika halmashauri mbalimbali hapa nchini, hasa hasa zile ambazo zitakuwa na wanafunzi wengi kutokana na projections zetu. Aidha, mradi huu pia unapanga kujenga shule 26 za kisasa kabisa katika ngazi ya mkoa, yani kila mkoa uwe na shule ambayo itakuwa mahususi kwa ajili ya wasichana, watoto wa kike, ambao tunapanga kwamba zitakuwa na michepuo ya sayansi. Vile vile serikali itafanya upanuzi wa takriban shule kongwe 50 ambazo zitadahili wasichana zaidi ya 100 kidato cha 5 kwa kila shule. Pia itamalizia maabara zote nchi nzima na kupanua na kuimarisha vituo takriban 50 vitakavyodahili wasichana ambao kwa namna moja au nyingine watakuwa wameshindwa kumaliza masomo yao katika mfumo rasmi. Lakini sio hayo tu, tunatarajia vile vile kuimarisha na kuboresha namna ya kufundisha. Kwa hiyo pamoja na masuala ya miundombinu ya madarasa na mabweni, maktaba na kadhalika, pia tutagusa masuala ya teknolojia. Hii ni kwa kutambua kwamba dunia ya leo imesonga mbele sana katika elimu ya teknolojia na shule zetu zinahitaji kuimarishwa katika eneo hili pia. Hivyo mradi utajielekeza pia katika kutoa mafunzo kazini kwa walimu katika masuala ya kidijitali na vile vile na ufundishaji wa masomo ya hisabati na sayansi. Tunakadiria kuwa takriban walimu 20,000 watanufaika katika mpango huu wa kutoa mafunzo kazini. Ni matarajio yetu kuwa kupitia mradi huu walimu wetu watapata ujuzi na stadi zitakazoendana na wakati wa sasa ili waweze kufundisha vizuri zaidi. Vile vile tunatarajia kwamba takriban shule 1500 za sekondari zitaweza kufundisha kwa kutumia TEHAMA, ikiwa ni moja ya mbinu za kukabiliana na changamoto ya uhaba wa walimu, lakini pia namna ya kuwezesha walimu na wanafunzi kutumia njia za kisasa katika kupata na kuongeza maarifa. Ndugu zangu washiriki, mradi huu wa SEQUIP una lengo pana la kupunguza ama kuondoa kabisa changamoto zinazowakabili wanafunzi wetu hasa watoto wa kike katika kupata elimu.
Ni wazi kwamba watoto wa kike wamekuwa wakipata vikwazo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na suala la umbali wa shule na makazi, ambao kwa namna moja au nyingine imekuwa kusababisha kero ambazo zinaathiri mwenendo wao wa kupata taaluma. Hivyo mradi huu unatarajiwa kupunguza kero hii kwa kiasi kikubwa sana kutokana na idadi ya hizi shule zitakazojengwa ambazo zitakuwa karibu na makazi. Mradi huu vile vile utamuondolea changamoto mtoto wa kike kutokana na vikwazo hivi kwa kujenga mabweni, shule maalumu mpya za wasichana, pamoja na kuimarisha utoaji wa ushauri nasaha ili wanafunzi wanaokuwa na changamoto za kifamilia, kijamii au mazingira ya shule wawe na mahali pa kusemea matatizo yao ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wakati stahiki. Aidha, kwa kutambua kuwa kuna wanafunzi wa kike na kiume ambao wako nje ya mfumo rasmi wa shule kwa sababu mbalimbali, mradi huu utatengeneza mazingira wezeshi ili wanafunzi hawa waweze kuendelea na masomo yao kupitia mfumo usio rasmi ambao pia utatoa fursa za kuendelea na masomo na kurudi katika mfumo rasmi wa elimu. Ni matarajio yetu kwamba serikali kupitia mradi huu, mradi utachangia kwa kiasi kikubwa kwenye azma ya serikali ya kujenga uchumi wa viwanda ambao kwa kiasi kikubwa unategemea rasilimali watu iliyoelimika ili kukabiliana kikamilifu na mahitaji ya nguvu kazi za viwandani. Lakini kwa ujumla wake, elimu ina umuhimu mkubwa pia katika maisha ya kila siku. Aidha, taifa litapata faida nyingine nyingi ambazo sio rahisi kuziorodhesha hapa. Sote tunafahamu kuwa kama taifa tuna maadui wakubwa watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Lakini ni wazi kwamba ukimshinda adui wa kwanza, ujinga, ni dhahiri kuwa utakuwa umekwisha pambana na maadui au wawili waliobaki, yaani umaskini na maradhi. Hivyo hatuna budi kutoa shukrani zetu za dhati kwa wote ambao waliwezesha kupatikana kwa mradi huu mkubwa na muhimu. Ndugu zangu washiriki na wadau wa maendeleo wa sekta ya elimu, kwa kuhitimisha sasa, ninapenda kutangazia umma wa Watanzania na wadau wote wa elimu kuwa serikali imejizatiti kikamilifu kutekeleza mradi huu wa SEQUIP kulingana na makubaliano ambayo tuliwekeana kati yetu serikali na Benki ya Dunia. Aidha, serikali imefungua na itaendelea kufungua milango yake ili kuwe na majadiliano mbalimbali na wadau wa kielimu katika kuhakikisha kwamba mradi huu unafikia malengo yale ambayo tumejipangia.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.